Ehe, ndio mwalimu. Unaitwa mwalimu nani bwana?
Kwa majina naitwa Bashir Isa Kasim.
Mm.
Ni mwalimu wa masomo ya Physics, Chemistry and Education.
Okay.
Na
Sasa hapa mezani kwako naona kuna vifaa vingi kweli kweli. Hivi hapa vipi huko karakana au ni nini?
Of course unaweza kuchukulia karakana, lakini hivi ni vifaa maalum ambavyo vinatumika maabara. Hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika maabara kwa ajili ya kumeja.
Mm. Mhm.
Ehe, ni baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika katika maabara ya physics kwa ajili ya kumeja.
Mm. Mhm. Mhm.
Na
Kumeasure, eh? Mhm.
ambapo tunapozungumzia measure imetokana na neno measurement, ambapo tunapozungumzia measurement tunasema measurement is the process of assigning a number to observations or events.
Mm. Mm. Mhm.
Ehe, ambapo hapa tunaona some apparatus ambazo zinatumika in measuring.
Okay.
Ehe.
Kumbe hizi zote ni apparatus.
Hizi zote ni apparatus hizi, vifaa vya maabara
Yaani kwa Kiswahili maana yake ni vifaa vya maabara vinavyotumika, kwa Kiswahili wanasema vinavyotumika kwa lengo la kupima. Kupima nini?
kwa lengo la kupima masi, uzito.
Uzito, eti.
Ehe, na pamoja na urefu.
Uzito, urefu.
Urefu, kama hivyo.
Mm. Kwa hiyo hapo una vifaa gani?
Hapa kuna vifaa maalum kwa ajili ya kupima urefu. Tunaona kuna mita rula kama hii hapa.
Iko wapi?
Hii hapa ndo mita rula.
Oh.
Hii hapa tunaitumia kupima urefu.
Sasa hapa wanasema mita rula. Ina maana hii ina urefu wa mita 1.
Hii ina urefu wa mita 1, ndio maana ikaitwa mita rula. Tunasema mita rula is an instrument which is used to measure the length. Hii ndio inatumia kupima urefu.
Urefu. Okay, yes. Yes, ndugu wasikilizaji, hapa hii mita rula na namna ilivyo ni ndefu hivi kama kweli kwa umbali wa mita 1 ni kama strip hivi. Yes, ni horizontal strip ndefu hivi kidogo. Na hapa naona kuna vipimo.
Kuna vipimo.
Hivi vipimo ni sentimita nini?
Hivi vipimo vipo katika sentimita,
Mm.
vipo katika sentimita tunaona.
Mm.
Vipo katika sentimita.
Inchi? Hakuna inchi.
Inchi pia ipo.
Ipo eh.
Manake kuna hivi vya juu ambavyo vipo katika mita, lakini hivi vya chini viko katika inchi.
Kwa hiyo hapa sentimita inchi eh. Kwa hiyo hapa sentimita 1 iko wapi?
Sentimita 1 ndo hii hapa, kuanzia hapa.
Kuanzia hapa.
Hapa ndo kuna sentimita 1 ikaenda mpaka 100.
Ah, okay. Kwa hiyo ikaenda huko mpaka ngapi? 100. Ah, kumbe kweli ni mita 1 kweli.
Naona pale 100. Ni mita 1 ambayo tunajua mita 1 wagi na sentimita 100.
Mita 1 sina sentimita na sentimita 100.
Na hapa tunaona ipo katika nini?
Mhm.
Sentimita. Hivi vilikuwa vilipima katika nini?
Mm.
Sentimita. Lakini kuna wakati unageuza rula yako namna hii.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unavogeuza rula yako namna hii, maana yake tunaona ni vile vile huku ilianza ziko in sentimita.
Mm.
Kwa hiyo rula maana yake hivi vipimo vilipangwa katika sentimita.
Mhm. Okay.
Maana yake kwa lengo la kwamba ili mwanafunzi hata kishika hivi, kwa mfano kama napima urefu wa kutoka hapa mpaka hapa, distance yake isomeke.
Mm. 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 Mm.
Akigeuza hivi, akijikuta nageuza hivi kibahati mbaya, vile vile isomeke.
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hiyo maana yake tunaona kwamba hii vipimo viko katika sentimita.
Yes, ndugu watazamaji, hivi hii rula namna ilivyo, hey, kwa mtu asiyeona hii hivyo vipimo vya sentimita na inch ni ngumu kuvigusa
Kwa observe kweli kabisa, ni kweli.
na ukavisense Ila kwa wenzetu wanaona vizuri kabisa hizi sentimita na inch.
Na
Kwa upande wa inchi ziko inchi ngapi?
kwa upande wa nchi hapa, kiufupi, kwa upande wa nchi manake hawakuonesha.
Ah, kuonesha.
Manake waliweka ini sentimita.
Mhm.
Waliweka ini sentimita akiwa anamaanisha kwamba hii ni rula ambayo kiufupi iko ni sentimita, maanake katika nchi kidogo hapa hawakuonesha.
Okay.
Ila nahisi kwa upande wa nchi, ngoja nitazidi kufuatilia zaidi ili tukipata baadhi ya rula ambazo zinakuwa katika nchi hata katika kipindi kijacho tutajaribu kuangalia zaidi.
Haya. Inchi eh. Mhm. Kuangalia. Okay. Lakini hapa simply unaweza ukageuza tu sentimita into inch kwa kujua kwamba kama sentimita ngapi ni sawa na inchi moja? Sentimita 2.5.
Mini 5, maana
Hiyo ni inchi moja.
hapo unaweza ukachange, unaweza ukabadilisha hizi mita ukazipeleka hii mita 1 ambayo ni sasa na sentimita 100 ukaipeleka katika inchi.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni rahisi sana vile vile kuchange au kubadilisha.
Inchi. Cool. Mm. Asante sana. Kifaa kingine mwalimu?
Asante. Kwa kifaa kingine hapa vipo, kuna vifaa ambavyo vinatumika kupima masi.
Mm. Mm.
Vinatumika kupima masi. Kuna kifaa kama hichi hapa.
Mm. Hiki
Hii inaitwa beam balance.
Wow.
Beam balance ambayo hii beam balance yenyewe kazi yake ni kupima mass of the body.
Mass of the body.
Ambapo tunasema kwamba beam balance is an instrument which is used to measure the mass. Beam balance ni mahususi kwa ajili ya kupima mass.
Mass ndio uzito.
Mass of the body. Ambapo tunapozungumzia mass, mass is the quantity of matter in an object, yani kile kiasi cha mada katika nini?
Aha.
Katika kitu fulani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema mass ni uzito.
Kwa hiyo huu ni kama ndio mzani, sio?
Ni munzani. Munzani kazi yake ndio kupima ile mass ya kitu fulani.
Hivi kuna tofauti gani kati ya mass na weight?
Tunapozungumzia mass tunasema mass kama mass is the quantity of matter in an object. Lakini tunapozungumzia weight kuna kifaa ambacho tutakuja kukiona ambacho kinatumika kupima weight.
Okay.
Kwa hiyo hii nitakuelezea zaidi kuhusiana na weight, then tutatofautisha mass na nini na weight.
Hapo. Okay.
Hii ndo nini? Ndo beam balance. Beam balance.
Sasa hii katika matumizi ya kawaida mimi naweza nikakanyaga hapa nikapata uzito.
Ni kweli unaweza, lakini sasa manake ndo maana
Au nitakibomoa nikikanyaga. Hebu nikanyaga.
anayoikanyaga hii itakuwa ngumu sana kwa sababu
Kupata basi. Hebu tuone.
ni ngumu sana ukipanda, kwa sababu kidogo wewe uzito wako ni mkubwa, alafu hii manake balance yake unaona ilivyokaa, unaweza kujikuta unadondoka, unaweza kujikuta uzito wako ni mkubwa zaidi.
Ni mkubwa. Alafu
Kama unavyoona.
naweza kabomoa.
That is, kwa hiyo ndio beam balance inatumika kupima mass of the body.
Huko naona kuna vitu vya ku
Huku kuna baadhi ya vitu vya kukaza aidha na kuvitoa katika hali ya kukazakaza ili kidogo kupima vizuri. Maana kuna wakati unaweza kupima mass kwa jikuta unapata errors mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo hivi sometimes ni ili kuminimize zile errors ambazo unaweza kuzipata.
Yeah, okay. Yes.
Kitu kama hicho.
Yeah, ndugu watazamaji, hapa kuna hii screw ambayo unaweza ukaizungusha na ukaikaza.
Naam.
Safi kabisa.
I say, naam.
Haya, twende kifaa kingine.
Kwa upande wa kifaa kingine hapa tunaona kuna kifaa kingine kinaitwa spring balance. Hii ndio inaitwa spring balance.
Kabisa kweli bwana, hapa naona kuna spring kabisa hii.
Kuna spring ambapo sasa hapa katika spring maana yake unaweza kuweka bodi yako mazingira haya hapa, aka ukiwa hiki hapo ukawa umening'iniza sehemu fulani.
Hapa. Yes.
Kwa hiyo manake hapo manake utaweza kupima ile weight yenyewe ambayo tulikuwa tunazungumzia, ambao kipindi ambapo kwa muda uliopita hapo ulikuwa mnaniuliza tofauti yopo kati ya weight na nini na mass.
Tunaisema okay.
Hii yenyewe inatumia kupima weight, ambapo hapa tunaona vipimo vyake viko in Newton.
Yeah.
Ambapo tunasema kwamba kizio cha weight waga ni nini? Ni Newton. Wakati tukija kwenye kwa upande wa mass, mass yenyewe kizio chake ni kilogram. Kwa hiyo hii ndio spring balance na tunaona vipimo vyake viko in Newton.
Okay. Yes, ndugu watazamaji, hapa unaona kuna hii spring balance. Huu ni ile mizani ya kuning'iniza, ehe. Unatundika mzani wako sehemu, alafu hapa chini kuna ka spring. Sasa hapa unaweza ukaweka nyama kwenye mfuko hivi alafu kaning'inizia kwenye hii spring, kwenye hiki kidude hapa cha kuning'inizia, alafu hiyo spring itavutika.
Kabisa. Itika utakuja kusoma huku, maana yake utakuja kusoma huku ambapo vipimo vyake vinakuwa ni Newton.
Yes.
Kwa hiyo ukisoma pale tayari utakuwa umefahamu kwamba kweli kitu changu hichi ambacho nilikuwa napima kiko katika nini? Kiko katika ni Newton, labda kina Newton kiasi gani. Na tunasema hizi Newton waga zina vary. Tunapozungumzia weight waga ina vary according to place. Tunapozungumzia weight huwaga ina vary according to the place, kwa sababu tunapozungumzia weight kama weight huwaga ni mass times acceleration due to gravity. Na kama tunavyofahamu acceleration due to gravity huwaga ina vary according to the place au position. Kuna wakati inakuwa in 10 meter per second square au inakuwa in 9.8 meter per second square au in 9.7 meter per second square. Kwa hiyo hii huwaga ina depend mass pamoja na acceleration due to gravity.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni baadhi ya tofauti kati ya mass na nini na weight. Kitu kama hicho na.
Okay, yes, yeah. Sasa kama kawaida kwa mtu asiyeona hapa hawezi kuona namba, hawezi kuona namba za vipimo vya hii mizani.
Na.
Yes. Lakini hapa kuna namba ambazo unapopima kitu zinaonekana. Yes.
Kana na.
Kwa hiyo kumbe mass kwa Kiswahili ni tungamo.
Mass kwa Kiswahili tunasema ni tungamo.
Yes. Alafu weight ndio uzito, au sio?
Uzito na.
Niko vizuri?
Uko vizuri naona. Kuna baadhi ya concept kidogo mimi mwenyewe kidogo ndo hivyo. Kidogo, naam. Hapa tuna kifaa kingine hichi hapa.
Oh, kidude gani hiki kiko kama bisibisi hiki?
Hii inaitwa micrometer screw gauge.
Micrometer screw gauge.
Micrometer screw gauge.
Yes.
Na kama tunavyofahamu, micrometer screw gauge is an instrument which is used to measure the length of accuracy of 0.001 cm.
One. Ah, okay.
Yes, hii hapa.
Kwa hiyo hiki kifaa hiki katika maisha ya kawaida tunakitumia kufanya nini?
Hiki kwa maisha ya kawaida huwaga tunakitumia kupima vile vitu ambavyo ni thin, yani vinakuwa ni vyembamba zaidi yani.
Vyembamba.
Kwa hiyo huwaga tunaweza kupima wire, diameter of wire kwa kutumia hichi hapa na
Okay. Yes, ndugu watazamaji, naona kifaa kiko kama itakufanana na clamp, na hasa kwa wale wafundi seremala.
Kidogo unaweza kuhisi kwamba ndo kinabania either mbao, lakini tofauti kabisa yani.
Itaka mbao. Maana nani wale wa seremala wanaweka kwenye hivi hapa kwenye pembe ya meza anaweka huku.
Kidogo au waga sometimes eti inatumika kama inaweza ikatumika kama sehemu ya kucrepe, lakini tofauti kabisa hiyo kidogo.
Yeah, inakaa wanaweka ngoja. Bahati mbaya ili eneo ni nene.
Eneo ni nene.
Hivi. Kama hivi. Alafu wanafanya namna hii. Wanakaza hapa.
Very nice.
Yes. Kwa wale mafundi seremala ndio wanaitumia hivi.
Wao waga wanatumia hivyo lakini
Kwamba panakuwa na ubao anaweka hapa kwenye hii nini wanaita ile
tunasema nini pale?
wanaliita ili jukwaa la kuwekea ule ubao wanaita, nimesahau kidogo.
Ni kweli hata mimi kidogo
Alafu hapo katikati inaweka ubao mwingine, alafu inabanwa hapa kwenye hii ni workbench, ni bench.
tayari kwa ajili ya workbench na
Alafu wanabana hapa, alafu wanakaza huku ile nati wanaikaza, inakuja inakaza na huu ubao.
ni kweli kabisa.
Alafu wanaendelea kukata ubao wao ili nini? Ili huo ubao usiumbe yumbe.
Naam.
Lakini kumbe huku inatumika kupima.
Kupima na nini length, urefu. Sometimes tunaweza kutumia kupima diameter. Diameter of wire. Kwa hiyo unakuta tunakaninginiza humu humu kabisa tunakabana.
Okay.
Alafu kuna vipimo hapa tutakuwa tunasoma.
Yeah.
Kuna vipimo fulani vinasomeka hapa mazingira, kwa hiyo inakuwa rahisi sana, unasoma vizuri alafu baadaye una totalize. Kitu kinakaa vizuri.
Yes, safi kabisa. Baada ya hapo kuna kifaa gani kingine?
Baada ya hapo kuna kifaa kingine kinaitwa vernier caliper. Hii ndio vernier caliper.
Vernier caliper. Oh.
Kuna retainer, unabonyeza hivi unakuwa una slide namna hii. Kupata yani kuna slide namna hii.
Mbona akiendi?
Kuna kinaenda tu. Unalegeza kwanza huku kuna sehemu inalegeza hii nati.
Wapi? Au Yes.
Maana unalegeza. Ukishalegeza afu ndo una slide hichi hapa.
Ah, una.
Hicho ki retain una slide kuja hivi ili kidogo uweke masi yako hivi chini. Ni hivi maana yake una slide namna hii hivi.
Aha.
So unaona ina move, maana yake move inaacha distance humu katikati, unaona humu ndani patabaki pako open.
Ehe.
Kwa hiyo utaweka kifaa chako humu, utakibana, then utakuja kusoma vipimo kama kawaida.
Okay.
Hii hapa tunasema ni vernier caliper kwa sababu hii kazi yake huwage na measure the length of accuracy of 0.01 cm. Hii hapa.
Sasa hiki ni kinini hiki kama kibisibisi hiki?
Ambayo hii kazi yake hiki tunasema ni ratchet. Hichi ndio huwaga sometimes kina leave, kinapisha nafasi huku. Kinapisha nafasi huku kwa lengo la kuachanisha hizi tunasema ni jaw hizi ambazo zinashikilia. Kwa hiyo hii kazi yake ni kupisha ile object ambayo unataka kupima diameter yake.
Yeah.
Mambo yanakaa hivyo.
Okay, ndugu watazamaji, hii kinataka kufanana na kama kisu kisu hivi, kama kisu hivi au kama patasi hivi kwa wale ambao washawahi kugusa patasi, au kama RAM.
Kama kisu yani, kama kisu.
Yes.
Kama RAM
Kama RAM kwa wale watu wa kompyuta. Kanataka kufanana na kitu kama hiki.
na. Ni kweli kabisa, ni kweli jinsi kilivyokaa kidogo unaweza
Yes. Na hii ina namba, ina vipi, ina namba hapa?
na vipimo tunaona.
Yeah.
Manake kuna vipimo vya hapa katikati, hapa katikati kuna vipimo na kuna vipimo vingine huku. Hii ndo hapa ndo kuna vernier scale, utakuja kusoma baada ya kuweka utasoma tu vizuri.
Baadaye utakuja kusoma tena huku, baada ya kuweka object yako ambayo unataka kupima diameter yake, utakuja kusoma huku. Soma huku, hizi za huku zinaitwa main scale, lakini za hapa zinaitwa vernier scale. Baadaye utatotalize ndio utapata jumla diameter husika au length ya hicho kitu unachotaka kupima zaidi.
Okay, hii ni vernier caliper.
Na vernier caliper.
Okay. Ehe, kingine hapa?
Hapa tunaona kifaa cha mwisho kabisa hichi hapa, ambacho hichi kifaa tunasema ni electronic balance. Hii pia huwaga inatumia kupima mass, lakini hii huwaga inatumia electric charge. Ndio maana huku tunaona huku kidogo kuna sehemu ambapo tukikosa umeme tunatumia betri za kawaida.
Ah, naona kuna hili japo hapo kuna kama chumba hivi kwa chupa kubwa hivi kwa chini.
Kuna gap hapo. Manake hapa unaweka betri zako, ukishaweka betri zako unakuja connect namna hii. Kuna sehemu ambapo unaona hizi ndizo switch hizi.
Ah.
Kuna sehemu mass of the body ni kama hii
Ah, mas.
tuliyoona hii. Sema tu hii ni beam balance, alafu hii inaitwa electronic balance, lakini matumizi yake ni the same.
Ah.
Sema tu hii inatumia source of inatumia electric current. Hii una connect moja kwa moja kwenye umeme, lakini hii yenyewe connect hata bila umeme unaweza kufanya.
Okay.
Lakini hii yenyewe mpaka utumie umeme.
Sasa hili
Hii ni cover tu ambayo inafunikia hivi kidogo uchafu nini usianze kuathiri hiki kioo cha hapa.
usianze kuingia.
Kwa sababu kama unapima kuna baadhi ya vipimo vinakuja hapa kwenye hii kioo. Kwa kidogo hichi hapa huaga
Kioo. Ila sasa hii hatuwezi kukanyaga. Hii sasa si tutavunja tu, rafiki yangu.
hii unaweza ukavunja kwa sababu mara nyingi hapa huaga tunatumia baadhi ya zile object ambazo kidogo ni ndogo.
Vitu rahisi rahisi. I see.
Yani kidogo ambazo hazina madhara sana. Ndio maana maabara huaga kuna baadhi ya vifaa fulani ambavyo vinatumiwa kupimwa na hivi. Na utakuta either mass zake ni ndogo sana. Huwezi kulinganisha kile kifaa ambacho unakitumia kule during performing of scientific experiment kwamba ni vina uzito sana wa binadamu, kidogo vile vina uzito kidogo.
Okay, yes.
Naam.
Basi asante sana ndugu watazamaji. Nimefurahi sana leo kugusa vifaa vya maabara. Lakini unaonaje? Je, asiyeona anaweza kujifunza sayansi?
Anaweza akajifunza kabisa tena bila shida yoyote. Na naelewa kabisa, na anaweza hata kufundisha wenzake.
Okay.
Mi nahisi hata ukienda huko kidogo ukipata vifaa hivi kama hivi ukishikashika kidogo unaweza kuona kwamba kweli. Yani unaweza kidogo ukapata yani really structure, yani ile really apparatus kidogo inaweza kukupatia concept kwamba kweli. Hii ni electronic balance, hii ni yani kidogo utapata idea na jinsi mambo yanavyokwenda.
Okay. Yes. Basi asante sana mwalimu kwa ushirikiano wako. Lakini hapa napenda pia kumpongeza Mr. Marego, Vedastus kwa kuchukua picha hizi.
Vedastus. Ndiyo.
Ni kweli.
Shukran.
Na pembeni hapa kuna nani hapa?
Pembeni hapa hapo wenzangu kuna
Bundala.
Kuna Mr. Bundala na nani pia?
Bundala, Mr. Bundala,
Vincent.
Vincent na nani mwingine?
Vincent. Na wengine walikuwepo, sema wametoka kidogo tu.
Yes.
Ila
Basi nimefurahi sana kuwa nanyi leo
mimi nahisi kwamba utafurahi zaidi endapo ukizidi kuja.
na nitazidi kuja tena na tena,
Karibu
Karibu
msinichoke.
sana maeneo haya ya Sogesca Secondary School.
sana.
Asante sana.
Yes, japo hatuko ndani ya maabara kabisa, ungefurahi mwenyewe, kuna vifaa vingi sana. Kuna vifaa vingi sana.
Asante sana. Asante mno. Okay, basi asante sana.
Ah, shukran.
Haya, asante pia na wewe, karibu tena.
Asante sana.
Naam.